Wakati fulani nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, mzee wetu Lazaro alikuwa anatembea akiwa kama askofu mkuu wa Tanzania, anatembea kwa pikipiki, akafika mahali akaishiwa mafuta, na kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa imani na Mungu anamwamini sana na anamthamini sana mtu anayemwamini Mungu. Na leo tuko hapa tukishuhudia matendo makuu ya watu waliomwamini Mungu, watu watatu. Leo kuna watu zaidi ya 200 na kitu waliomwamini, ambao kwa sababu ya watu watatu waliomwamini Mungu leo tuko hapa tunamshukuru Bwana. Haleluya. Kisa kile kinasema kwamba yule mzee alipofika mahali mafuta yameisha, alishuka mtoni akachota maji akajaza kwenye tanki, full tank la pikipiki, akawasha pikipiki, wala hakuwa na muda wa kusema nakemea, sijui naomba ugeuke muujiza. Imani yake ilimtuma mimi naweka na atageuka hapo kuwa mafuta. Watu wanasema kwamba alipowasha pikipiki ilitembea, akaendelea na safari. Kwa hiyo tunapozungumza miaka hiyo, miaka ile, miaka hii, leo tunazungumza TAG, kuna mahali Mungu ametutoa. TAG, kuna mahali Mungu ametufikisha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa na neno la kumwambia Bwana tunakushukuru. Ndio maana kanisa letu la nchi likaweka utaratibu angalau nchi nzima iweze kumshukuru Mungu, sababu kunaye maadhimisho ya kitaifa yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini kwamba wote hatuwezi tukaenda Dar es Salaam, na kwa sababu wote hatuwezi tukaenda Dar es Salaam, tukakubaliana kwanza tuanze idara za kitaifa. Zimefanya mwezi wa tatu idara za kitaifa, na sisi kwa mkoa wa Mwanza ilikuwepo idara ya miradi na maendeleo kule Kisesa. Tukushukuru wewe ambaye ulifika, tukafanya maadhimisho na idara zote zikafanya ule mwezi wa tatu, na mwezi wa nne ikawa ni kanisa la mahali pamoja, ili liweze kufanya tukio hili, lakini lengo kanisa likae pamoja, limwambie Bwana tunakushukuru kwa namna ambavyo umetutoa tangu mwaka wa 39 hadi leo, tunakushukuru kwa yale aliyotenda. Hatuna muda wa kuzungumza mambo mengi TAG ambayo Mungu ameyatendea, lakini ni mengi. Kuwa na majengo kama haya ni Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na washirika wengi kiasi hicho ni Bwana ametutendea. Kuwa na siku hizi tuna wachungaji wetu wa TAG, Mungu amewabariki kwa kiasi ambacho ni jambo ambalo historia yao haizungumziki. Na leo wengi wako kwenye magorofa, leo wengi wako kwenye magari ya kifahari, leo wengi wako kwenye majumba ya kifahari, lakini unapoisikiza historia ya nyuma utasikia mtu akwambia nilikuwa na chumba kimoja nikiwa na mke na watoto kadhaa, tunalala nao chumba kimoja, tunakata mapazia. Lakini leo hatuwezi tukasema wameisha, lakini wamebaki wachache, lakini walio wengi Bwana amewatendea jambo. Amina, watu wa Mungu, tuko pamoja, watu wa Mungu. Hata mimi nikizungumza nawe mbele yako, kuna mahali Mungu amenitoa. Tuko pamoja. Mchungaji wetu ambaye tuko naye hapa, kuna mahali Mungu amemtoa. Ninakumbuka unajua hivi vitu ni lazima tuwe tunafanya kumkumbu. Na Mungu anataka sana watu wanaomshukuru. Mungu anataka sana watu wanaokumbuka yale Mungu aliyowatendea, alafu akafika mahali hata kama ni kwa kinywa chako ukamwambia Mungu ninakushukuru. Mungu anajisikia vizuri sana. Siku moja, sijui hili wala lile, na sijui watu wangu waliokota wapi picha yangu ya chuoni nikiwa chuo. Kwa tumechoka, si unakumbuka mzee? Tukiwa tunasoma kwa kweli sio hatukuwa na neema hizi. Kwa akaangalia sasa hivi bado ulikuwaga hivi. Yaani jamaa wananicheka. Kwa sababu wananitazama na wanajua kuna yani namna nilivyokuwa. Wanasema huyu ndio baba yetu. Alikuwa amechoka na watoto kidogo tunatoa sasa alikuwa amechoka dingi. Sasa hiyo ni historia, kwa hiyo naendelea kuitunza. Lakini ili nikiwaambia kuna mahali Mungu amenitoa, nitawakumbusha kwa kuangalia ile picha kwamba mkumbuke kuna mahali Mungu amenitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni pamoja na kumwambia watoto tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali Mungu ametutoa. Mzee, wakati tunasoma kuna mahali Mungu ametutoa. Nakumbuka ulipata na shida ya kuugua chuoni. Wakati huo chuo, sijui kama hiki kisa unakikumbuka. Unakikumbuka hata chuo cha kuugua na kingine. Sasa nakukumbusha kingine. Sasa huyu mheshimiwa akapata shida ya afya.
Akatakiwa apate chakula maalum. Chuoni tunakula kwa ratiba, mimi ndio storekeeper. Kwa hiyo natakana apate uji wa ziada atunze, na mimi namwambia utakunywa hiki kikombe hiki, sababu ratiba ni ngumu mpaka niende kwa Roni, sijui unakumbuka. Kwa hiyo haya ni maisha mahali ambapo Mungu anatutoa. Kuna vitu vingi kama ulivyosema, unapoandika unakumbuka vitu vingi ambavyo tunapita kwenye safari, lakini vyote hivi tunafika mahali sasa tunasema Bwana tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Kwa kanisa letu linaazimisha maadhimisho haya, na Mungu ametusaidia. Mwezi wa 5 ilikuwa tufanye maadhimisho ya kisection, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kanisa la mahali pamoja kuendelea kwamba yote yaadhimishe maadhimisho haya kwenye hizi sherehe, kanisa limeyaondoa yale maadhimisho ya kisection ili kila kanisa la mahali pamoja liweze kushiriki sawa sawa. Kwa hiyo hatutakuwa na maadhimisho ya kisection, tutakuwa na maadhimisho ya idara ambayo yamekwisha. Sasa hivi tutakuwa na maadhimisho ya kanisa la mahali pamoja ambayo tutaenda nayo mpaka kule mwezi wa 5 ndio tutamaliza. Mwezi wa 6 tutakuwa na maadhimisho ya kijimbo. Kwa hiyo nikukaribishe pia kwenye maadhimisho yetu ya kijimbo ambayo yatafanyika tarehe 15 mwezi wa 6. Itakuwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nikukaribishe mapema, ujiandae mapema. Tunataka watu waje, tuhudhurie, tumsherekee Bwana, tumwambie Bwana tunakushukuru kwa pamoja kama jimbo la Mwanza Kaskazini, na turudi nyumbani tukijua kwamba tumetoka kumwadhimisha Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki na karibuni sana kwenye hayo maadhimisho. Lakini pia ya kitaifa ni mwezi wa 7 ya kitaifa. Kwa wale mnaoweza kwenda Dar es Salaam, mnakaribishwa kuja Dar es Salaam kwenye maadhimisho hayo ya kitaifa. Lakini siku ya leo pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maadhimisho ya kanisa la Mahali Pamoja kufikisha miaka 16. Kanisa lililoanzishwa na watu watatu. Bwana amelisaidia. Leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 16 ya kuwepo kwa kanisa hili. Limepita milima, limepita mabonde, lakini mpaka sasa bado Bwana ni Ebeneza wa kanisa la Nyasaka Center. Bado leo Bwana ni Ebeneza wa mchungaji Leonard na familia yake aliyeanzisha kanisa, na yeye na mke na mtoto. Ushuhuda huu ni mzito mzee, hata mimi sikuanzisha na mke na mtoto. Mimi nilikutana wawili watatu. Kweli ndio huo. Kwa hiyo wewe umetupiga bao. Kwa hiyo unaposikia mtu ameanzisha kanisa la yeye na mke na mtoto, anaweza kuja kujifunza hapa.